Na mtazamaji, basi hizi ndizo taarifa za KTN leo. Polisi katika eneo la Rongai, kaunti ya Nakuru, wanamsaka mwanamke mmoja anayedaiwa kujifungua na kisha kumfukia mwanawe kwenye kichaka kimoja katika eneo hilo. Hata hivyo, mtoto huyo wa umri wa siku moja, mtazamaji, amini usiamini mtazamaji, aligunduliwa na majirani kabla hajafariki. Kama anavyoarifu mwanahabari Kamche Menza, mwanamke huyo ameingia mafichoni huku polisi ikiendelea kumtafuta.
Katika kichaka hiki mtaa wa Lomolo hapa Rongai, kaunti ya Nakuru, ndipo maisha ya mtoto wa siku moja yalikabili tishio la kukomea muda mfupi tu baada ya kuzaliwa. Inaarifiwa mamake alimfukia hapa katikati mwa miba hii na mawe, lakini majirani wakagundua saa chache baadaye.
Jana nilikuwa naenda mbuzi, nikanini venye nimefika hapo mbuzi kaanza kustuka, nikaona alikuwa ni nini imestukia. Kufungua hivi nikaona ni gunia.
Vile alifungua akapata ni mtoi mdogo sana. Sasa hiyo time mimi siku realize huyu mtoi alikuwa alive. Mimi nikamwambia story tutafanya, tuambie polisi juu kuna IP camp hapa.
Tukaanza kutumia jembe kutoatoa mawe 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 kidogo, mawe kubwa kubwa sana upande hii. Tukatoa mawe kwanza, tukatoa mchanga, alafu tukaona sasa heri tutoe kwa mkono, tukatumia mkono na jembe pole pole.
Mtoto alipatikana yu hai, hali iliyozua maswali hasa miongoni mwa wenyeji waliokutana na mwanamke huyo muda mfupi baada ya kujifungua.
Nilimuona akiwa hana mimba tena na sijasikia mtoi akilia. Na nimeenda hapo mpaka hapo, nilikuwa na expect aniambie hata nimsaidie kazi hivyo, kazi ndogo ndogo hivyo, lakini hakuniambia. Nikaenda nikamuuliza ati unasikia aje, akaniambia kichwa inamuuma. Sasa unaona, ndio nika realize kuna kitu alikuwa ana hide.
Mumewe hakuwepo wakati wa kisa hicho na sasa anakumbana na maswali magumu. Alipoondoka alimwacha mkewe na wanawe watatu.
Hata siwezi kukuelezea upande hiyo. Imenidhuru kiasi.
Mtoto huyu ambaye bila shaka ni mwenye bahati ya mtende sasa yupo mikononi mwa wahudumu katika tawi la Nakuru la hospitali ya Nairobi Women's. Mwanamke anayehusishwa na kisa hicho sasa akiwa ameingia mafichoni. Hata hivyo, polisi eneo hili wanasema wameanzisha msako kumtafuta mwanamke huyo. Kamche Menza, KTN leo, katika mtaa wa Lomolo, Rongai, kaunti ya Nakuru.